Siku ya Kiyama kutakuwa na nini?
Ataulizwa kila mtu sawa na alichotenda, na waliotenda vitendo vizuri watapelekwa katika janna, na waliotenda vitendo vibaya watapelekwa katika jahannam.
Jana ni nini?
Janna ni pahali pa thawabu, kila neema atapewa atakayemridhisha Mwenyezi Mungu, na watakaoingia humo hawatatoka milele.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Malaika ni nani?
Malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu wasioonekana na wanaofanya kazi vile wanavyoagizwa na Mwenyezi Mungu, hawana uwezo wa kukataa.
Je, malaika wanaweza kufanya watakavyo?
La, haiwezekani kwa malaika kufanya atakavyo, lakini anafanya vile anavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Je, mtu anaweza kuwaona malaika kwa sura zao hasa?
La, malaika hawaonekani kwa sura zao hasa, lakini wakionekana katika macho yetu wanaonekana kwa sura zingine.
Tunawezaje kujua malaika na mashetani katika maisha yetu ya kawaida?
Katika maisha yetu ya kawaida, baadhi ya wakati tunapata wazo zuri, hilo linatokana na malaika, na baadhi ya wakati tunawaza mawazo mabaya, hayo ni ya shetani, na tukimfuata shetani na tukitenda maovu tunamfuata shetani.
Shetani ni nani?
Shetani ni yule anayeingiza ndani ya mioyo ya watu nia ya kutenda vitendo vibaya vya kila namna.
Je, inafaa mtu kufuata mambo ya shetani?
La, haifai mtu kufuata mambo ya shetani, na mtu akifuata asipotubu atapelekwa motoni.
Je, watu wanafaa kufuata mambo ya malaika?
Na mtu inafaa kufuata mambo ya malaika, na mtu akifuata atapelekwa katika pepo.
Mashaallah. Je, kuna faida gani ya kufuata mambo ya malaika?
Mtu akifuata watakuwa wanamwijia mara kwa mara na kumpa mawazo mema, hatimaye atakuwa mpenzi wa Allah.
Malaika wako wangapi?
Idadi sahihi anajua Mwenyezi Mungu.
Wakuu wa malaika ni wangapi?
Wapo wanne:
Taja majina ya wakuu wa malaika wote.
Malaika Jibril, Malaika Israel, Malaika Jibril, Malaika Mikail, Malaika Israfil na Malaika Israeli.
Malaika Mikaeli anafanya kazi gani?
Ananyeshezea mvua na anasaidia viumbe kupata riziki na mafanikio.
Malaika Jibril anafanya kazi gani?
Malaika Jibril analeta ufunuo na wahi kwa manabii na anasaidia watu wema kupata radhi ya Allah.
Malaika Israfili anafanya kazi gani?
Anasababisha kuleta matokeo mema au mabaya sawa na matendo ya watu, na atapiga tarumbeta siku ya Kiyama.
Malaika Israeli anafanya kazi gani?
Anatoa roho za viumbe na anatengeneza sababu zake.
Kiama ni nini?
Kiyama ni pale watu watakapokufa na vitu vyote vitakapoangamizwa duniani, hakitabaki chochote. Basi Mwenyezi Mungu atawafufua na kuwauliza vitendo walivyotenda duniani, na kila mtu atapewa sawa na alichokitenda. Hii inaitwa kiyama, vile vile inaitwa akhera.
Saa ya kiama itakuwa lini?
Hakuna anayefahamu saa ya kiyama itakuwa lini ila Mwenyezi Mungu tu.
Je, alama za kiama ni zipi?
Alama za kiyama ni nyingi, lakini zinazojulikana ni chache. Moja, watu wataacha kufuata sheria na watashughulika katika mambo maovu. Mbili, watu wasio na sifa njema watapewa vyeo vikubwa. Tatu, watu watakula mali haramu. Nne, ataonekana Dajjal atakayekuwa hana jicho la kulia, yaani atakuwa hana dini sawasawa na atakuwa adui wa Uislamu. Tano, ujaji wa Masihi aliyeahidiwa atakaye ua nguruwe na kuvunja misalaba na atasimama katika haki.
Sawa. Moja kati ya alama za kiama ni ujaji wa Masihi redio. Je, atakayekuja ni yule yule mwana Mariam ambaye ni Yesu Kristo au ni mtu mwingine?
Atakuja Masihi si mwana wa Mariam, bali atakuja mfano wake kama ule mfano wake katika umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atavunja misalaba na kuua nguruwe.
Kuwa nguruwe kwa Masihi maana yake ni nini?
Atabadilisha tabia ya watu wenye tabia kama ya nguruwe.
Kuvunja msalaba kwa Masihi maana yake ni nini?
Kuvunja itikadi za Kikristo kwa hoja na dalili.
Je, alama hizi za saa siku ya Kiyama zimekwisha dhihirika? Eleza angalau hata alama moja tu.
Naam, alama hizi zimekwisha dhihirika. Mojawapo ni ujaji wa Masihi aliyeahidiwa, naye ni Hadhrati Mirza Ghulam Ahmad aliyedhihirika katika nchi ya Qadiani, bara la Hindi.
Siku ya Kiyama kutakuwa na nini?
Ataulizwa kila mtu sawa na alichotenda, na waliotenda vitendo vizuri watapelekwa katika janna, na waliotenda vitendo vibaya watapelekwa katika jahannam.
Janna ni nini?
Janna ni pahali pa thawabu, kila neema atapewa atakayemridhisha Mwenyezi Mungu, na watakaoingia humo hawatatoka milele.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.